Huenda shughuli za kutoa huduma za afya katika hospitali ya Butere, kaunti ya Kakamega, zikatatizika na hata kusitishwa kutokana na mgomo wa wafanyikazi wasaidizi katika hospitali hiyo kwa kukosa kulipwa mishahara yao kwa zaidi ya miezi 6. Ni hali ambayo imepelekea viwango vya usafi kudorora katika hospitali hiyo na hata wauguzi kutishia kususia kazi iwapo hali hiyo itasalia. Hospitali ya Butere Level 4, hospitali kubwa zaidi inayohudumia idadi kubwa ya wagonjwa eneo bunge hilo. Ni uhalisia wa mambo katika hospitali hii tangia Jumapili, wafanyikazi wasaidizi wakisusia kazi, hali ambayo imepelekea kudorora kwa usafi ndani na katika mazingira ya nje ya hospitali hii. Mazingira wanayohudumu wauguzi si ya kuridhisha tena, badala yake kudhaminiwa kama kimbilio la wagonjwa kupata nafuu. Eneo hili ni hatari kwa maisha, kwani hali tunayokutana nayo ni rahisi kuambukizwa magonjwa mengine. Kisa na maana ni kuwa wafanyikazi hao wamekosa kulipwa mishahara yao kwa zaidi ya miezi 6 sasa, hali ambayo imewaweka katika njia panda, wakishindwa kumudu mahitaji yao ya msingi.
Kaunti tusaidie hata kama ni kulipa mshahara kutoka huko juu, kwa sababu hatushughulikiwi. Mimi sijui nitafanya nini, kwa sababu vile naenda nyumbani hata saa nimekuja kwa mgomo. Nikirudi nyumbani hata sijaachia watoto wangu hata chai peke yake. Sijui watakula nini, sijui hata watavaa nini, sijui hata penye wamefikia ni wapi.
Nahuzunika sana kufanya kazi hii miezi 6 yote bila malipo, kwa sababu nafanya kazi nyingi, nashika madamu za watu, napangusa magoti, natoa kila uchafu wa wanadamu wote, kwa sababu mimi niko outpatient na naona uchungu sana. Hata hiyo magonjwa ikiniletea hiyo uchafu ikiniletea magonjwa, hakuna mahali nitatibiwa, kwa sababu NHIF yangu haifanyi kazi. Na mimi niko na watoto wengine wako shuleni wanataka pesa, sasa wamefukuzwa kwa nyumba na mimi.
Japo idara inayowasimamia kutoka serikali ya kaunti imeahidi kufanikisha malipo ya angalau miezi 2, hii itakuwa ni kama tone kwenye bahari.
Ninaambia watu ninafanya kazi na waoni matunda ya kazi. Kazi, furaha ya kazi ni pesa. Naomba ya kwamba gavana wetu Oparanya, maneno haya ikaweze kufikia baba.
Butere tumedhalilishwa kimshahara, manake ni wengi ambao tumeweza kufanya kazi zaidi ya miezi 6, lakini hatujapata malipo, hatujapata, hatujui tutafanya nini, manake kila kukicha tukiamka, tukiamkia hapa Butere tutafanya kazi, lakini hatuoni mshahara. Tutafanya kazi na huko nyumbani tukirudi hatuna cha kukula, na hata watoto wetu na hata wazazi wanatusimamia wakijua kwamba ni mengi ambayo tumekuja Butere kutafuta mishahara, lakini hatupati. Hata wenyewe wanafikiria kwamba tumekuja tu kazi ya kuzurura tunarudi nyumbani. La hasha. Na ndiposa tunasema kwa sauti moja ya kwamba Butere, tafadhali wakubwa wakuu wakaweze kutusikiliza, mishahara yetu ikaweze kulipwa kwa wakati, na sisi hatuna la budi kurudi kazini iwapo mishahara itatimizwa miezi 6.
Taita Souma, Runinga ya Shahidi, Kakamega.